Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kwamba hivi karibuni DIAMOND Platnumz bwana amejaza uwanja huko Spain kama sikosei. Kuna show ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo DIAMOND, ni moja kati ya show kali sana huko Spain. Yaani ni balaa zito, jamaa amejaza umati wa watu. Yaani ni moja kati ya show za pekee ambazo tumeona msanii kutoka Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla. By the way, sionage wasanii wengine wa Afrika Mashariki zaidi ya BN Soul kutoka Kenya, lakini wengi sana wanaoendaga kuperform nje ni wasanii wa kutoka Tanzania. So wasanii wengi tu wa Tanzania wanaoendaga nje kuperform wengi huwaga hawapati hii momentum. Huwaga tumekuwa tukilalamika sana kwamba show zetu za wasanii wetu kutoka Tanzania wakienda nje au wasanii wetu kutoka Afrika Mashariki wakienda kuperform nje huwaga wanapata watu 600. Tofauti kabisa na wasanii wenzetu kutoka Nigeria wanapiga watu kuanzia 1000 na kuendelea, watu hata 4000, 5000, 6000. Na siku hizi bwana wamevuka mipaka kiasi kwamba wanaenda kufanya show mpaka Oxygen Arena, ukumbi ambao unaingiza watu 22,000. Lakini pia Burna Boy anafanya kufuru kwa kujaza watu 80,000. Bwana huyo ni Burna Boy, yani kama Michael Jackson anajaza watu 80,000. Sasa na sisi pia wabongo leo ilikuwa inatuuma, lakini sasa hivi kwa mujibu wa nyimbo ya Komosava ya Diamond Platnumz bwana ilivyotoka, tunaanza kuona kwamba tumeanza kugain momentum. Umeona? Kwa sababu hii ndio show ya kwanza kabisa DIAMOND kujaza watu wengi hivi kwa show ya mtu mmoja peke yake. Yani show yake yeye mwenyewe akajaza umati namna hii. Tumeshazoea na yeye pia akiendaga anafanyaga show sehemu ndogo ndogo tu, watu wachache, magepo kibao, clip zinasambaa mitandaoni, lakini this time around ni kwamba DIAMOND bwana amefanya miujiza. Kitu ambacho kinaonyesha sasa hii ni point ambayo DIAMOND ataitumia kuwatandika watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya kwa muda mrefu. Umeona bwana, hii ni point ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ataitumia kuwatandika watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya. Na moja kati ya watu hao si mwingine bali ni MWIJAKU. Kwanza kabisa MWIJAKU na Mr Pimbi. MWIJAKU na Mr Pimbi bwana kazi wanayo, kwa sababu DIAMOND huko amefanya balaa huko Spain. Na Mr Pimbi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana, tutakoma mwaka huu, acha nizime data tu nisione kitu. Ameandika hivyo Mr Pimbi baada ya mafanikio ya show ya DIAMOND ikiwa inaonekana kwamba watu walijaa katika show yake huko Spain. Lakini ukiachana na Mr Pimbi, MWIJAKU naye pia yuko katika hali mbaya kwa namna moja au nyingine, ni kwamba MWIJAKU amezungumza mambo mengi sana. Anadai kwamba bwana huyu jamaa amejaza, na alikuwa pia naye pia ana hoja zake anataka kuziweka wazi kuhusiana na show ya DIAMOND Platnumz au kama yeye mwenyewe anavyomuitaga Mwambino. MWIJAKU ameandika hivi kwamba Mwambino Barcelona kajaza, lakini atuonyeshe viwango walivyolipa. Umeona bwana, MWIJAKU haishiwi point. Anasema kwamba of course jamaa huko Barcelona Spain, Ulaya huko DIAMOND kweli amejaza, lakini MWIJAKU anataka kujua, je, kiingilio kilikuwa shilingi ngapi? Sije kiingilio kilikuwa ni buku ndio maana watu wakajaa. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo anachotaka kukiona sasa hivi MWIJAKU, kwamba anataka ajue kiingilio kilikuwa shilingi ngapi. Lakini akaendelea kusema kwamba nasikia wale mayatima wamelundikwa tu pale, show ilikuwa ni ya bure. Ameandika hivyo MWIJAKU. So hebu msikilize hapa.
Pumbavu amejaza Barcelona. MWambino kajaza Barcelona. Tunafanyaje? Tunaondoka na engo ipi? Ni kweli kajaza? Wale watu sio wabure wanajaza, wabure sio wabure. Atuonyeshe viingilio. Uongo.
Wale wa bure.
Wale wabure.
Wale wa bure.
Wabure, uongo kweli? Wabure, tuonyeshe viingilio.
Tuonyeshe.
Wale ni wabure, tuonyeshe viingilio.
Kweli hao wa bure hao.
Au sio dada?
Ni kweli.
Tuonyeshe viingilio.
Wale wa bure. Wale wa bure.
Watu wa bure ndio Barcelona watu wamejaa. Tuonyeshe viingilio watu wa bure.
Wale wa bure, wale wa bure.
Ni mayatima wale, mayatima wameitwa wakajaze uwanja.
Kweli, kweli.
Atuonyeshe viingilio. Wale wa bure. Wa bure sio bure.
Wale wa bure.
Tuonyeshe wa bure sio bure.
Wa bure.
Tuonyeshe viingilio uongo.
Wa bure. Wale wa bure.
Dada, tuonyeshe viingilio.
Viingilio muhimu.
Watu wa bure. Tuonyeshe viingilio. Sasa kubwa. Watu wa bure wale unakaa unadanganya danganya, tuonyeshe viingilio. Ni mayatima umewajaza, hawana pa kwenda, umewajaza pale, umarundika, unasema osho umejaza. Umejaza vipi? Wale ni mayatima.
DC wa Easter.
Mwambie mzee wangu.
DC wa Easter.
Atuonyeshe viingilio.
Mtoto akasura mimba.
Atuonyeshe viingilio.
Waliovitoa.
Walikovitoa, tuonyeshe viingilio kama amelipa.
Sawa.
Show ya bure, ule ukumbi wa serikali, yatima anajaa pale.
Lakini walijaza.
Amejaza, lakini ni watu wa bure, yatima wamechukuliwa kurundika.
Sasa upendo ule ni upendo, lakini upendo kwa sababu upendo
Hapana.
Sio ya bure ile. Pumbavu, simama. Simama, simama. Anaogopa, maana ningempiga kofi yule. Sio ya bure anasumbua sumbua. Hawana vipi?
Shwari.
Kwema.
Chukua hata picha basi.
Kabisa atuonyeshe viingilio uongo. Show ya bure. Atuonyeshe viingilio. Huyu hapa Mfipa, ulikuwa unamjua? Mfipa huyu. Show ya bure. Atuonyeshe viingilio. Tumechepuka sisi. Hana!
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba kwa mujibu wa MWIJAKU bwana, anataka wajue kwamba wale watu walilipia kiasi gani cha fedha kuingia katika show ya Diamond Platnumz. Kwa mujibu wake yeye anaona kwamba huenda waliingia bure, ndio maana watu wamejaa vile. Kwa hiyo issue ya Diamond kujaza ni kwamba MWIJAKU amekubali kwamba kweli amejaza, lakini ana kitu cha kuargue au ana kitu cha kubisha, anataka waone viingilio vilikuwa shilingi ngapi na wale watu walilipia kiasi gani, isije ikawa ni show ya bure, watu walichukuliwa huko mtaani mayatima wakaambiwa wajae mule. Lakini ukitazama show ya Diamond bwana, ukumbi kwanza kabisa ulikuwa ni mkubwa, lakini pia watu kweli walijaa. Na pia kitu kizuri zaidi ni kwamba watu waliojaa pale sio wote ni watu ambao wa kutoka Afrika, kwamba ni watu weusi, hapana. Mule ndani bwana tumeona kuna watu weupe kibao, which means kwamba sasa hivi bwana Diamond anaanza kwenda kimataifa kama the way ambavyo tulivyokuwa tunatamani siku zote kuona Afrika Mashariki bendera ikipeperushwa kama the way ambavyo wenzetu wa Magharibi na South wanavyofanya. Kwa hiyo hii ni jitihada nzuri na ni dalili nzuri kuelekea in a very positive side ya muziki hapa Afrika Mashariki. Maana haya ndo mambo ambayo tulikuwa tunayataka au tulikuwa tunayatamani siku zote. Au vipi bwana? So hapo kuna wadau baadhi wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna huyu hapa amesema kwamba bwana, kwa nini mayatima aisee? Kuna mtu hapa anaitwa Kim Kiando, huyu ni mfanyakazi wa pale WCB, amekuja amecomment hapa kwamba mjomba, vipi kesi yetu inasikilizwa lini, tujiandae. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana unampromote mshikaji sana, ila ni kitu kizuri safi. Kwa kuna watu hapa wanaona kwamba huyu MWIJAKU anachokifanya ni kama vile tu anampromote Diamond. Umeona bwana? Lakini ukiachana na hiyo, huyu hapa Salimu anasema kwamba sawa ni bure, hatubishi. Sasa kwa nini waimbishwe Kiswahili? Kuna mtu amesema hivyo, kama ni show ya bure mbona watu walikuwa wanaimba Kiswahili? Which means kwamba wale ni mashabiki. Bravest SK anasema kwamba bwana, kuna mtu kala hadi kofi hapo. Of course kuna bodaboda mmoja pale MWIJAKU kamlamba kofi la bega. Okay, kwa mtu kusema kwamba bwana, mayatima gani wana iPhone 15 mzee? Of course kweli wale mashabiki wengi sana walikuwa wako vizuri, taa zilikuwa ni nyingi na watu walikuwa wamemulika Mondi pale stejini na ma iPhone 15. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.